Mimi naitwa Zipora Kesesi. Naishi Sabatia, Maragoli. Cyrus ni ndugu yetu, last born wetu.
Wewe ndio first born.
First born kwa wasichana, hata kwa vijana wengine.
Na labda maisha yake ilikuwaje wakati mlikuwa mnaishi, alikuwa mtu wa aina gani?
Cyrus, siku baba alikufa alikuwa kama bado mdogo, lakini Mungu alisikia kilio yetu akambeba. Alikuwa anasoma, alafu Mungu ni Mungu anasikia, akampanua kwa akili. Sasa vile tunaishi na Cyrus, Cyrus vile alikuwa mkubwa akaanza kufanya fanya kazi na kupata chake kidogo. Alikuwa na pati yako kila mtu, yeye hana hasira, yeye sio mchoyo. Hata ukisikia akizungumza na sauti ya juu, dakika 2 3 naona anacheka. Kwa hivyo tunampenda kama mtoto wa mama na baba.
Ni situation gani ama siku gani ambayo unamkumbuka sana, kitu ambacho aliwahi wakati anakuwa ama wakati mnaishi na yeye, kitu unakumbuka alifanya na hiyo bado iko kwa akili yako mpaka sasa hivi?
Nakumbuka mimi baba ya watoto, yani wacha niseme bwana yangu, siku alikufa, Cyrus alichukua watoto wangu kama watoto wake. Alisomesha wote, walikuwa karibu 7 na wote alisomesha. Na hizo siku za nyuma mtoto akisoma afike form 4, asome achukue nini college ama course. Alitokanga huko na kupata kazi. Lakini siku hizi mpaka mtu afanye bidii ndio mtoto apate kazi. Na vile watoto walisoma wote walikuwa wanapata kazi. Alikuwa anawasaidia hizo siku za President Moi. Alikuwa anawasaidia, anapeleka nursing, madaktari, hivyo tu. Alikuwa anasaidia, mimi ndio nampenda sana. Hata siku nilisikia ameaga karibu, niliambia Mungu, Mungu, afadhali unichukue uamshe Cyrus. Kwa sababu ya usaidizi wake.
Na labda kwa boma yenu ameacha ndugu wangapi, dada wangapi, kama unaweza kumbuka?
Wenye wako sasa ni wawili, wengine wameaga. Ni Cyrus na ndugu mwingine anaitwa Alfayo, lakini watatu wameaga.
Ulipokeaje taarifa zake? Ulipigiwa? Ulikuwa wapi? Ukifanya nini na ulihisi namna gani?
Nilipigiwa usiku kama saa 11 ati nikuja huku Nairobi, Cyrus ni mgonjwa, na tulikuwa tunaongea na yeye Thursday jioni. No, Friday jioni. Kesho ilikuwa Saturday, nani jana, tuliongea na yeye Friday jioni karibu saa 10.
Jana ilikuwa Saturday.
Akaniambia chenye alikuwa anataka na mimi nikamjibu. Sasa vile walinipigia simu, hawakuniambia straight ati ameaga. Waliniambia tu kimbia Nairobi, Cyrus ni mgonjwa. Nikauliza huyo msichana mwenye alinipigia, msichana yangu, sasa kama Cyrus ni mgonjwa, hata mimi nikikimbia huko nitafanya nini? Siko na watu huko, watu wa huko, marafiki wake, mabibi yake wako huko. Wamkimbishe hospitali alafu watuambia ako hivi, ako hivi. Kidogo akaniambia, mama, kimbia tu haraka, hata saa zingine huwezi kumpata. Asi, nikimbia namna gani na nitaendaje? Wakaniambia kuna sisters wangu hawa wanakuja, watanichukua wanileta hapa. Ndio tulifika hapa.
Wewe kwa sasa unahisi vipi na unatarajia labda kipi, ujumbe wako ni nini?
Nini? Rudia hapo.
Wewe unahisi vipi, unasikiaje kwa sasa, na message yako ama ujumbe wako kwa wanafamilia ni nini?
Kwa familia yetu yote, yani tumesutuka, tuko na uchungu. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa, siku baba alikuja, alikufa, Mungu naye akampea uzima, akambeba juu. Sasa alichukua tu sisi wote kama watoto wake. Kwa kila nyumba, kwa kila nyumba, kwa kila nyumba, kwa kila nyumba. Hakuna nyumba kwa Boma letu lena Cyrus hakushika mkono. Sasa tumemchukua tu kama baba. Ni mtoto lakini tunamchukua tu kama baba.
Na mlikuwa mnapanga, kuna mipango yote ambayo mlikuwa naye labda ya Krismasi?
Christmas mwenyewe anakujanga nyumbani, atembee kwa kila nyumba. Kama ako na kasoda anakupea. Kila Christmas anakujanga, sisi hatukujangi huku Christmas. Yeye ndiye anakujanga nyumbani.
Asante. Husianaje na Cyrus?
Mimi naitwa Gladys Ambede. Cyrus ni ndugu yangu, mimi ndio ninamfuata.
Labda mmeishi na Cyrus, nini unakumbuka kwake? Na kwanza tuanze, ulisikiaje kuhusu kufa kwake na ulikuwa unahisi namna gani?
Hakika ilikuwa uchungu niliposikia. Kwanza walinificha, kaniambia ameumia, na mimi nikachukua step ya kuambia wenzangu, Nairobi hakuna mazuri, Cyrus ameumia. Baadaye ndio nikakuja kusikia kwa masaa tu kidogo, madakika, kaniambia oh, Cyrus hayuko. Ilikuwa siku ngumu, ilikuwa siku ngumu. Mpaka wa leo bado tuko na uchungu, tuko na ugumu tu, tunashindwa tufanye nini.
Labda maisha yako na yeye, Cyrus alikuwa mtu wa aina gani wakati mna interact na yeye?
Hakika Cyrus alikuwa mtu wa upendo, mtu ambaye alitupenda sisi wote. Ukiingia ndani ya hii nyumba ya Cyrus anakukaribisha kama ndugu, hana madharau. Alikuwa mtu mkubwa lakini hakuwa na madharau. Alikuwa anakuchukua tu kama mtoto wao na anakuongelesha vizuri, na tulimpenda sisi wote vile alikuwa anatuingiza, vile alikuwa anatuongelesha, hakuwa na madharau kwetu.
Ni kipi ambacho interaction gani unakumbuka mliwahi kuwa nayo na bado iko kwa akili yako wewe na yeye, the moment you can never forget?
Mimi nimekaa na Cyrus hapa Nairobi sana, na mambo yangu nilikuwa namwambia na yeye ananielekeza. Sasa alikuwa mwelekezi wangu mzuri sana. Saa hii unashindwa utaambia nani neno lako. Na jinsi tulikuwa ndani ya nyumba yetu tukiwa watoto, mimi ni mkubwa, Cyrus ananifuata nyuma, na tuliishi vizuri na Cyrus. Hakuwa mtu wa mchokozi ama wa kusumbua. Haja yake ilikuwa tu kusoma, hiyo tu, na ninamkumbuka kwa upendo wake na usaidizi wake. Alitusaidia sisi wote ndani ya nyumba yetu, alitukumbatia jinsi baba alikufa tukawachwa wadogo. Wakati yeye alisoma na Mungu akambarikia, akambariki, akajua nikumbatie watoto wetu, alitukumbatia sisi wote.